My boss in the National Assembly, Mheshimiwa Junet Mohamed, Mama Rosa Abuyu, mbunge huko Kisumu, Senator Catherine Muma, na tuko na GB, 5GB wetu, omwana wefu Nabii Nabwera akiwa chairman wa OD kanisa langu la Friends. Quaker men hi, Quaker ladies hello, James Power, bandu banje mirembe. Leo ni siku ya furaha kwa wageni wenye wamekuja siku ya leo. I am a Quaker lady. I'm a Quaker lady from Madala monthly meeting. So it is a great pleasure siku ya leo kwa kupata wageni kama hawa. Na mimi nashukuru Mama Gladys, mnaona anapenda sisi kama watu wa Kakamega. Mumeona vile ana support vijana wetu wa Kakamega. Na pia kuna mama mwenye alikuwa koligi wangu kwa government ya Oparanya, Rachel Okumu, saa hii Mama Gladys anamwangalia. Kwa hivyo sisi tunakuenzi, and while you are away you are our role model. Kila saa mimi namwambia kama Gladys Wanga can be a great governor, si mimi namwambia na mama pia anaweza. Mama anaweza ama hawezi? Wamama tunaweza hatuwezi? Kwa hivyo ni siku ya furaha. I was talking to your son mwenye anatoka hapa Ezekiel, na ameniambia wewe ni mama kamili. Wewe umekaa naye zaidi ya miaka 10. Saa ile ulikuwa women rep, ulikuwa nao. Saa ile umekuwa governor, ukaona huwezi kuwawacha. Na leo umekuja. Kwa hivyo sisi tunakushukuru sana. Shukrani za dhati. Wapi shangwe na vigelegele kwa mama? Wapi shangwe na vigelegele kwa wageni wengine? Na mimi vile mnajua nilichaguliwa na chama cha ODM. Hii mwaka imekuwa mbaya kwetu. Tumepoteza our party leader. Na mimi namshukuru hapa Malava kwa maana baba ndio alilead kwa zile elections za president. Hapa mlimchagua. Mwamanyako murio kweli. Enywe mwachakula Raila Amolo. Esie mbolanga asanti. Baba ametuacha, lakini mnaona kuna timu hapa, timu ya nguvu. Ama namna gani? Kwa hivyo ODM is alive. ODM is still there. Na tumekuja na hii team, hatuja kuja tu hivi hivi. Si tumekuja kuchanga. Semeni pesa, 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 pesa. Efwe khwitsire khwipanjire. Khwitsire tsa khurio tawe. Na mimi kama Mkweka lady, mnajua vile mimi nasimama na nyinyi. Juzi tulikuwa na nyinyi na wamama hapo Mukasa, St. Mukasa yearly meeting, na vile huyu Gladys alinifundisha mambo ya women rep. Nilimwahidi ya kwamba nitasaidia watoto wenyu bursary za 150,000 kwa wale watoto wa Quaker, na mimi nasema first week of January mkuje mchukue hizo checks za hao watoto wenye tumesaidia. Na pia mme request ya kwamba mama msaidie, tuko na watoto yatima Mhonje. Mimi nitawaletea chakula before Christmas kwa hawa watoto. Your Excellency Governor Wanga, nilikuja kubenchmark kwako, na kwa dakika moja lazima niseme nimefanya nini hapa. Kidogo tu. Kidogo nimeweka matangi Kwa maprimary mingi. Ukienda Matioli, Namanja, Chebwai, Chekulo, Makuche, Mavusi kwa hii ward. Na ukienda Mkava utapata matangi ya mama. Na kwa heshima ya mama na wale wageni wetu hapa hapa nitaleta tangi ya maji. Na pia kwa mambo ya masomo, mnajua ya kwamba sisi women reps tunapata affirmative action. Kwa hiyo affirmative nilipata kijana youth kama hawa youth anaitwa Mika Sahulu, alikuwa amefanya vizuri kwa class 8, alikuwa anaenda kuchunga ng'ombe. Mimi mama nikampeleka shule Chavakali. Saa hii huyo kijana anasomea udaktari, surgeon. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Mlembe bosi, mama anafanya ama afanyi? Na kama mama anaweza fanya ile kazi anafanya, akipata hiyo 18 billion ya Kakamega County, bana befu mwakafuana mriena, mnaweza onekana kama namna gani? Nani kama mama? Nani saa hii akipata shilingi 100 atatengeneza budget? Si ni mama? Mama kwa shilingi 100, 10 atanunua chumvi, 10 atanunua kiberiti, 20 hata we mzee atakununulia chumvi, atakununulia socks, namna hivyo. Kwa hivyo mimi pia nitaendelea kuintroduce wale wageni wenye wamekuja siku ya leo, na mimi nitafungua hiyo harambee na shilingi 100,000. Na kwa ajili ya wakati tutakuwa tukiongea tukipeana pesa, ndio tuende kwa function nyingine. Shikali kario. Kwa hivyo tutaanza na Senator Muma, karibu uongee, na tumesema pesa, mwenye pesa akuje msimame hapa. Hawa watu wetu waongei bila. Shikali kario.
Bilibukana bakhulundu bilibukana bashiere youth bosi mirembe bosi mirembe chilibukana mirembe cha Yesu. Inzibananga Catherine Muyeka Muma nindi mukhana mshiangala khurula Ikolomani, lakini natekhanya kachi Kisumu. Mutakubali niongee Kiswahili kwa sababu ya wageni wetu, si ndio? Mgeni wetu mheshimiwa leo, Governor Gladys Wanga, akiwa pia mwenyekiti wa chama chetu cha ODM, naibu mwenyekiti